Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ayuha almushahiduna liqanati Fadhakir TV, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ila hisatuna lilughati alarabiyya. Kama adatuna taallamna kaifiyatu at-tahiyya, wal yawma sawfa nastamiru bimakani alladhi intahayna minhu. Ndugu mpendwa mtazamaji wa Fadhakir TV, tunaendelea katika kipindi chako pendwa kabisa, kipindi cha Jifunze Lugha ya Kiarabu, kipindi ambacho kinaletwa kwenu kutoka hapa Fadhakir TV na mwalimu wenu akiwa ni Abu Ammar. Katika kipindi kilichopita tuliona namna ya kusalimiana, salamu zile maalum, lakini pia tukaongeza salamu ambazo ziko tofauti. Ni salamu ambazo unaweza ukamsalimia mtu yoyote ambaye ni mwanaume ama mwanamke, akiwa mmoja ama wengi, wakati huu ambao umekutana naye. Akasema sabahul khair, naye akasema sabahul khair, ama sabahul nur, ama akasema masaul khair, naye atajibu masaul khair. Katika siku ya leo tutaendeleza kuanzia pale ambapo tuliachia hizo salamu, lakini leo tutakwenda namna ya kusalimia mtu ambaye hayuko karibu. Yani unasalimiana na mtu, unauliza hali ya mtu ambaye yuko mbali na wewe, kama vile hali ya baba ama kaka ama dada ama mama, yeyote katika hao unawasalimia na kuuliza, unauliza hali zao zinaendeleaje. Kwa hiyo katika siku ya leo kwa ufupi kabisa tutaona namna gani ya kuuliza hali ya mtu ambaye yuko mbali. Umekutana na rafiki yako baada ya salamu kusalimiana muda mrefu kumzungumza, ukauliza hali ya mtu ambaye yuko mbali. Kwanza tutaanza kuuliza salamu kuhusiana na mtu ambaye ni mwanaume. Tutasema kaifa haluhu, vipi hali yake. Huyo unayemuulizia hali yake ni mwanaume. Kaifa haluhu, vipi hali yake. Naye katika kujibu atasema huwa bikhair, yeye hali yake ni mzuri. Yeye hali yake ni mzuri. Hapa tumeuliza hali ya mwanaume. Kaifa haluhu, vipi hali yake. Huyu tunayemuulizia hali yake hatuko naye hapa. Huwa bikhairi, yeye hali yake ni mzuri. Hapo huyu tunayemuuliza ni mwanaume, na pia tunataka kujua namna gani ya kumuuliza mwanamke. Tunaulizia hali ya mwanamke, tutasema kaifa haluha, kaifa haluha, vipi hali yake. Huyo mwanamke tunaulizia hali yake, anaendeleaje? Tutasema kwa kumjibu mwanamke, tutasema hiya, huyo mwanamke, hiya, huyo mwanamke, tayyibatun, hiya tayyibatun, yeye hali yake ni nzuri.
Huyo mwanamke hali yake ni mzuri. Kaifa haluha, vipi hali yake? Hiya tayyibatun, hali yake ni mzuri. Kwa hiyo hapo tumeona namna ya kumuuliza mtu mmoja ambaye tunamuulizia hali yake inaendeleaje. Lakini pia kwa watu wawili utauliza kwa kusema kaifa haluhuma, vipi hali zao hao wawili. Kaifa haluhuma, vipi hali zao hao wawili. Hapa tunakusudia wanaume. Ile katika mgawanyo wetu tulipogawanya tukia siku za mwanzo, huku tuliweka ni upande wa wanaume na huku tunauliza kwa upande wa wanawake. Kwa hiyo kaifa haluhuma, vipi hali zao hao wanaume wawili. Tutajibu kwa kusema huma tayibani, huma tayibani, hao wanaume wawili hali zao ni mzuri. Huma tayibani, hao wanaume wawili hali zao ni mzuri. Na tunapouliza pia kwa upande wa wanawake tunasema kaifa haluhuma, vipi hali zao. Hapa tulisema katika uwili upande wa mwanamke, wanawake na wanaume inakwenda sawa sawa. Kwa hiyo tutasema kaifa haluhuma tukiwakusudia wanaume, tutasema kaifa haluhuma tukiwakusudia wanawake. Kwa hiyo katika kujibu sasa, kwa neno ambalo tutalitumia la kujibia linaweza kubadilika kutokana na unauliza kama mwanamke ama wanaume ama wanawake, basi kwa upande wa wanawake inaweza likabadilika. Tutasema huma katika lile neno ambalo tayyibatun, kwa upande wa wanawake hapa wawili tutasema tayyibatani, huma tayyibatani, hao wanawake wawili hali zao ni mzuri. Huma tayyibatani, hao wanawake wawili hali zao ni mzuri. Sasa baada ya kujua kuwauliza watu wawili kuhusu hali zao hao watu wawili, sasa tunaenda kwenye uwingi. Tunasema kaifa haluhum, vipi hali zao. Kaifa haluhum, vipi hali zao hao wanaume wengi. Kaifa haluhum, tunasema kwa kuwajibia hali zao, tunasema haluhum jamilun. Haluhum jamilun, Jamilun, hali zao ni mzuri. Haluhum jamilun, hali zao ni mzuri. Kwa hapo tusema kaifa haluhum, vipi hali zao. Haluhum jamilun, hali zao ni mzuri. Na wanawake pia tutawauliza kwa kusema kaifa haluhunna, kaifa haluhunna, vipi hali zao hao wanawake wengi. Kaifa haluhunna, vipi hali zao hao wanawake wengi. Nao tutajibu kwa kuweka manjonjo ama kutumia maneno kama yale, lakini tunaweza tukasema haluhunna la ba'sa bihinna, haluhunna la ba'sa bihinna, hali zao haina mashaka, hali zao hazina shaka, manake wana hali nzuri. Kwa hiyo hii ndio namna ya kuuliza hali za watu ambao wako mbali na nyinyi ambao mnazungumza kwa wakati huo, mnasalimiana. Kwa hiyo mnauliza hali za watu ambao wako mbali kwa kusema maneno. Kwa mtu mmoja unayemuulizia hali yake utasema kaifa haluhu, ama katika kujibu utasema huwa bikhairi. Kaifa haluha, unamuuliza hali ya huyo mwanamke, vipi hali yake? Hiya tayyibatun, hali yake ni mzuri. Kaifa haluhuma, vipi hali zao hao wawili, wanaume wawili? Huma tayyibani, hao wanaume wawili hali zao ni mzuri. Kaifa haluhuma, wanawake wawili hao hali zao zinaendeleaje, vipi hali zao? Huma tayyibatani, hali zao hao wawili ni nzuri. Kaifa haluhum, vipi hali zao wanaume wengi, au unauliza hali zao. Haluhum jamilun, hali zao ni mzuri. Kaifa haluhunna, vipi hali zao hao wanawake wengi? Haluhunna la ba'sa bihinna, hali zao hazina shaka, wanaendelea vizuri. Kwa ndugu zangu wapendwa watazamaji wa Fadhakkir TV, kwa kufikia hapa kwa siku ya leo utakuwa tumemaliza somo letu la atahiyya, somo linahusiana na salamu. Yako mengi katika salamu, lakini sisi tumechukua kwa ufupi kabisa haya, lakini wewe mwenyewe baada ya kuendelea kujifunza zaidi utaweza kugundua salamu nyingi zaidi, lakini sisi tumechukua hizi kwa ufupi ambazo tumejifundisha kuanzia kipindi cha kwanza mpaka kufikia kipindi chetu cha leo. Na kipindi kijacho kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tutaweza kujifundisha kuhusiana na mudhakkar adh-dhamair, mambo ya dhamiri, viwakilishi vya watu, kwa sababu tayari tushajua unani namna ya kusalimia. Sasa tunataka kujifundisha viwakilishi, tutajua katika somo hilo ambalo linafuatia. Ulikuwa nami Ustadhi Said Hassan ama almaarufu Abu Ammar wa Fadhakkir TV, na nyuma ya kamera tukiwa na ndugu yetu Yusuf, Ibn Omar, na pia director wetu akiwa ni Sheikh ama kurugenzi wa Fadhakkir TV Fikiri Ali Bila. Usisahau kusubscribe channel ya Fadhakkir TV, lakini pia usisahau kucomment kama kuna jambo lolote ambalo unahitaji kufahamu zaidi kupitia channel hii ya Fadhakkir TV kuhusiana na lugha al-Arabia, basi utakomenti katika Mitandao ya kijamii, lakini pia usisahau kushare na pamoja na kulike. Tukutane tena katika kipindi kijacho kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikifika hapo niseme ma'asalam wa antum bikhair.
فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر.